Niajiaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena hapa napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni. Tuko hapa na Harmonize na Kajala bana, kwa taarifa zilizotufikia hapa Safi Online bana, kuwa jamaa Harmonize, habari zilizotufikia ni kwamba Kajala na Harmonize wamesharudiana, ila Kajala anaona noma tu, so wanataka tu kufanya ionekane kama vile Harmonize analia sana ndo anamlilia sana, yani alimlilia sana ndo akarudi, ila ni kwamba tayari wapo pamoja. Unaizungumziaje hili swala? Ni kwamba wanatengeneza kiki fulani ambayo ije ionekane kuwa Harmonize bana anamlilia tu sana Kajala, ila kumbe wamesharudiana.
Yani ukiangalia kwamba ukiangalia mara mbili mara tatu umeona kwamba ni Harmonize kulingana na mambo ambayo yalikuwepo pale katikati baina yake yeye na ile timu nyingine upande wa pili, kwamba ni watu ambao walitumia nguvu sana, walitumia nguvu na waliongea sana. Kwa hiyo maana huenda ni kwamba ameamua kukaa kimya japo maisha yamesha kuwepo, kwamba kusikiliza zaidi kwamba je, kuna mazungumzo gani ama huyu Kajala bado asikilize anatoa nini kule kutoa kule kuleta, kwa sababu unajua mapenzi yakisharudi ina maana kitendo cha Kajala kutoa vitu kule kuja kuleta huku kwamba bana, kwamba hebu sikiliza voice ni hizi hapa, umeona kwamba voice ni hizi hapa, huyu ndo Rayvanny aliyokuwa anaongea, huyu hapa alikuwa anaongea ni Lava Lava, huyu ndo Diamond mwenyewe, umeona. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu bado anamwamini kule na swala linakuwa lijavuja kwamba hao wameshafanyaje, Wamesharudiana.
Wamesha.
Umeona.
Lakini bana, inasemekana hawa wawili wamesharudiana bana, na watu wengi wamezungumza swala la hilo baada ya mbango nini, mambo mengi yametokea bana, Harmonize kuachana na mzungu, lakini leo taarifa zilizotufikia bana ni kwamba Harmonize na Kajala bana wamesharudiana na wako wote wanaishi pamoja.
Kwa sababu ukiangalia hata yeye mwenyewe Kajala ni binadamu. Ana nyongo kwanza, angalia.
Lakini mambo ya azima taa.
Angalia kwanza vitu alivyo, angalia ngoma alizoziachia na ni kwa muda gani wameachana, lakini Harmonize, Harmonize, Konde Gang, yeye mwenyewe amekoshwa tu kwanza, mtu anajiita Bakhresa.
Sasa swala ni la kula kuku na mayai wake. Swala ndio linapokuja kugumu. Je, inakueje?
Inategemea kama ni kwenye sherehe.
Kwa hiyo unapiga kuku na mayai wake kwenye sherehe, ruksa.
Si kwenye sherehe. Ruksa.
Lakini mpenzi msikilizaji bana,
Kwenda kwenye party hakuna mayai unaweza.
Mpenzi msikilizaji, komenti za watu walianza kushusha komenti yao, lakini huyu hapa alisema tulilijua hilo mapema sana, walilijua hilo mapema sana kuwa wamesharudiana. Kila laheri kwao, Mungu akawabariki wakapate kibali cha kuishi mme na mke, yani Mungu awabariki wawe wafunge ndoa. Huyu analia kabisa, anasema naombea kabisa kuwa wafunge ndoa. Unaona?
Maana aliimba kwa hisia sana. Paula, mwambie mama yako. Paula, mwambieni ninampenda mama yake.
Mwambieni ninampenda mama yake. Wewe.
Alafu hata hao wengine walikuwa wanaongea sana.
Ni kweli. Lakini huyu hapa alisema wao walipendeza sana, kila laheri kwao. Unaona, walipendeza, kila laheri kwao. Unaona? Lakini huyu hapa alisema true love never dying. True love never die. Mapenzi ya kweli hayawezi kufa. Kajala akimrudia Konde litamnoga bonge la mji, nitamuona bonge la mjinga. Kajala akimrudia Konde Boy atamuona bonge la mjinga. Lakini dada du alimkolea, amekolea huyu, alikolea sana huyu. Lakini umeamini maneno ya Niva Marioo kweli? Nimeamini maneno ya Niva Marioo kweli. Sasa itakuweje na washa taa? Unaona? Sasa itakuweje na washa taa? Mambo ya kuku na mayai. Utakuwa unamwangaliaje?
Utakuwa unamwangaliaje? Mambo yanaishaga tu. Mambo yanaisha
Mtoto.
Kwa hiyo yani mara ngapi ishawahi kutokea kama mtu anaweza kaa labda mtu yupo anaishi na mwanamke, alafu huyu mwanamke anakuwa na mtoto labda umeona imetokea labda wamechukuana juu kwa juu, lakini hivyo mambo yanazungumza, mambo yanakaa fresh.
Lakini huyu hapa alisema kumbe ubongo wetu uko matakoni na msitufahamishe jamani. Ubongo uko matakoni na msitufahamishe jamani. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba kama ni kweli Kajala ni maji mara moja, kama ni kweli Kajala ni maji mara moja, kama ni kweli Kajala ni maji mara moja bana. Lakini huyu hapa alisema Konde naye sasa hilo ni lize kalipendea nini akati ishatumika hadi ina kutu.
Hilo lizeka lipendea nini wakati ishatumika hadi lina kutu bana?
Sasa hiyo naambiwa hivi, hiyo haina fingerprint mzee. Hiyo huwezi kukuta ukucha wa mtu.
Lakini huyu hapa anasemaje? Lazima arudi, maana maisha yake bila danga la kumpa hela za kutosha alikosa maisha bila kumpa danga la kutosha. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, naomba comment channel yetu kwa kushusha comment ya hapo. Je, Kajala na Harmonize ni sahihi Kajala kurudi kwa Harmonize au Harmonize kumrudia Kajala? Mambo ya zima tayari tupoteze. Weka comment yako chini ya hiyo video hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.